Nikasikia God. Surprise niliyokutana nayo tarehe 30 mwezi wa 7 nikiwa kwenye chumba cha hukumu ya mchungaji Mbarikiwa. Surprise iliyoshangaza moyo wangu na kuacha unatiririka kwa machozi pale niliposikia hakimu Skauti akisema, Mbarikiwa, kutoka sasa upo huru. Niliona ni ajabu, kwani Pilato na wenzie walishindwa kusimama na mtu mwema, ili hali wanajua ni mwema. Herode alishindwa kusimama na Yohana kwa kutazama msukumo wa mwanaye na mke wake. Haijawa kwako, twashukuru watoto wa baba, haijawa kwako. Mimi mtoto wa baba Betha nashukuru wewe, ubarikiwe wewe na nyumba yako. Mungu akumbuke haki uliyotenda kwa mchungaji Mbarikiwa. Ubarikiwe, kwani umenusuru uhai wa wengi, umenusuru maisha ya wengi. Mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa maovu. Nimeimba wimbo huu kukupongeza hakimu Skauti kwa yale uliyofanya tarehe 30. Si wa kwanza wewe kukuimbia, ila hata mwenzio hakimu Ntumu nilimwimbia pamoja na wakili wake Dominic Mushi kwa sababu ya maamuzi walioyafanya. Hivyo umetenda mema wewe, umesimamia haki. Ninashukuru hadharani kwa ulioyafanya, kama nilivyomuimba Ntumu hadharani. Sina budi kukutaja na wewe ili kuwahamasisha wengine wafanye kama ulivyofanya.
Ubarikiwe,
Ubarikiwe, ubarikiwe baba,
nyumba yako Skauti, ubarikiwe.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe,
Mungu akumbuke maisha yako.
Ubarikiwe,
Wewe,
wewe na nyumba yako Skauti, ubarikiwe.
Hallelujah. Jua jambo moja, Mungu amekutumia wewe kuokoa uhai wa wengi. Tena fahamu hili, Mungu amekutumia wewe kuokoa maisha ya wengi ya kiroho na kimwili. Na nafahamu jambo moja, kwamba Mungu hutumia mtu aliye tayari, hata kama ni kwa kujihatarisha ama kukosa vingi. Ninachokupongeza ni kuwa tayari utumiwe na Mungu kutenda haki. Nikuombe jambo moja, haki ulioamua kwetu kaamue na kwa wengine. Nikuombe jambo moja, haki ulioifanya kwetu kawafanyie na wanyonge. Kwenye dunia ya leo tunatamani tungekuwa na watu kama wewe, wawe wengi ili haki itawale.
Dua za mioyo yetu tunakuombea ubarikiwe kutokana na haki ulioamua bila kujali hatari au vitisho na kukumbatia kazi.